Wakati dunia ikisubiri nini kitaendelea au nini kingetokea ndani ya Irani, dakika za lala salama, tunaona mabadiliko, tunaona taarifa tofauti tofauti, unasema kuwa Marekani ameamua kuahirisha kufanya mashambulizi yake. Ameamua kuahirisha kufanya mashambulizi kwa sababu ya kile wanachosema, labda taarifa ambayo Trump anasema, nina uhakika, nimepewa taarifa kuwa hawatowanyonga tena watu. Kwa hiyo ndio tumesitisha kwa hilo. Baadaye mchana, baadhi ya vyombo vya habari vikaandika nchi za Saudi Arabia, Qatar na Oman zilimuomba Donald Trump na kumwambia kuwa acha kuishambulia Irani kwa sababu kuishambulia Irani utaivuruga Mashariki ya Kati, utapavuruga hapa kwa sababu Irani hawatokaa kimya na watafanya malipizi. Ukweli ni upi? Siku moja kabla, taarifa nyingi, na nilizungumza na wewe hapa, taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha kuanza kuondoka kwa maafisa kadhaa labda wa Marekani kwenye baadhi ya kambi za kijeshi za Marekani zilizopo Mashariki ya Kati, hasa kambi kubwa ya Al Udeid ambayo ipo Qatar. Hii ndio CENTCOM kubwa ya Amerika, ina askari zaidi ya 10,000. Lakini taarifa kutoka kwenye maeneo kama kambi za Jordan, Kuwait, Iraq pia zilitajwa. Lakini kuondolewa kwa ndege nyingi za Kimarekani zilizokuwa kwenye kambi nyingi na yenyewe ilitajwa. Taarifa ya kuondoka kwa ndege ya Netanyahu kutoka Israeli kuelekea Cyprus au kuelekea Ugiriki nayo ilitajwa. Ni kama tulikuwa tunasubiri matokeo tu, na hata Irani walipofunga anga yao tulikuwa tunasubiri matokeo tu kuona kipi kinachokuja. Ni kama walikuwa wamejiandaa, maana lolote liwalo tunasubiri hicho kinakuja. Taarifa ya vyombo vya habari inasema Saudi Arabia, Oman na Qatar wakamuomba Bwana Donald Trump, bwana hapawezekani hapa, achana nayo, tumia diplomasia tumalize haya maswala. Vyombo vya habari vya magharibi jana jioni vikafichua swala jingine kabisa. Ukisoma gazeti la Wall Street Journal, ukisoma gazeti la The New York Times, wameandika taarifa tofauti. New York Times inasema aliyemzuia Netanyahu kufanya mashambulizi ni waziri mkuu wa Israeli Netanyahu. Netanyahu amemzuia kwa sababu anasema walikuwa hawajajiandaa, walihofia malipizo ya Irani, kuwa Irani itajibu kwa kiwango gani, na hofu yao ikawa ni kubwa isije ikatokea yaliyotokea Juni na nini nini. Nikajiuliza, alafu nikakumbuka wakati anafanya interview waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alifanya na Fox News siku mbili kabla, na akaambiwa hebu kama una message itume hii message kwa Donald Trump anakusikiliza. Akamwambia Trump, usifanye kosa jingine, kama usifanye kosa kama ulivyofanya mwezi Juni, usifanye kosa. Nikamsikia mshauri wa Khamenei Ali Larijani ambaye hivi sasa amewekewa vikwazo na Marekani, anasema kuwa mara hii tutaonyesha dunia uwezo wetu, lakini mara hii hatutositisha mapigano pale tutapoombwa kusitisha mapigano. Unajua, taarifa za mwezi Juni ambazo zilithibitishwa na vyombo vya habari vya magharibi zenyewe kuwa Israeli ilikuwa ikimfuata Marekani kuwa maliza, yani sitisha hii vita, sitisha, hali ni ngumu kwetu. Hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi wakati wa mwezi Juni ilichotokea. So Ali Larijani anasema kuwa mara hii hatutositisha vita kama wataanza, yani tutapiga kila sehemu na tutawaonyesha ukubwa na nguvu yetu ambazo tulikuwa tumejizuia sana. Sasa aliyetaka vita isimamishwe au asifanye mashambulizi ni Donald Trump mwenyewe kama anavyosema, labda wamesema hawatowanyonga waandamanaji, au Oman, Qatar, Saudi Arabia kwa kuhofia kupavuruga Mashariki ya Kati au kuivuruga ile Khalij yote au kuvuruga ile unasema ile Ghuba ya Uajemi yote, au nani? Netanyahu kwa kuhofia Israeli ilikuwa bado haijajipanga kwenye vita. Yote kwa yote, kwa mwendelezo wa taarifa ya mfano ya gazeti la The Washington Post au New York Times inasema kamati, na hata kwenye Wall Street Journal wameandika kuwa kamati ya usalama ya ndani ya Marekani Ilimjulisha Trump kuwa hata ukiingia kushambulia Irani hautoubadili utawala. Yaani hata kama utaanzisha vita hautoubadili utawala. Lakini kingine kama walichomwambia, wakamwambia kuwa hatujajiandaa na hii vita. Hatujajiandaa kwa sababu tunahitaji malighafi za kutosha Mashariki ya Kati, licha ya kuwa Marekani alituma ndege zilizotoka Honolulu, niliwaambia, zikajaza mafuta kule kutoka Honolulu Hawaii, zikaelekea Diego Garcia kwenye kisiwa ambacho Marekani anakimiliki kule bahari karibu na Yemen kwa pembeni huko, kisiwa cha Diego Garcia. Akachukua ndege akazipeleka, lakini taarifa ikaonyesha kuna ndege zaidi ya 6 za kijeshi zilikuwa zimetua kwenye kambi ya Al Udeid ya Qatar ambazo pia zilikuwa zimetoka Marekani. Lakini meli ambayo hubeba ndege ile ya Lincoln, Abraham Lincoln, ilishatoka South China Sea, ilikuwa imetoka kwenye bahari ya China ya Kusini, tayari ilikuwa imeshatia nanga Asia ya Magharibi kwa ajili ya kazi hiyo, maanake ilikuwepo na vifaa vingi vilikuwepo. Lakini kamati ya usalama inamwambia Donald Trump kuwa vifaa tulivyo navyo na uwezo wetu uliopo, hatuwezi kuwalinda wanajeshi wetu waliopo Mashariki ya Kati, hatuwezi kuwalinda washirika wetu waliopo Mashariki ya Kati, kwa sababu Irani ameapa nchi yoyote itakayoruhusu kuachia anga yake imshambulie itakuwa target. Sasa maafisa usalama wanamwambia Donald Trump kuwa mzozo huu utakuwa ni mbaya sana, kwa sababu Irani sio mdogo na hatuna uwezekano wa kusema kuwa mashambulizi haya yanaweza ikaangusha utawala wa Teherani. Kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia na nimekizungumza muda mrefu hapa, niliwaambia kuwa kama kuna kitu utawala wa Irani ulikuwa unakiomba katikati ya maandamano, ulikuwa unaomba mashambulizi kutoka nje. Wengi walikuwa hawanielewi. Wengi walikuwa hawanielewi kwa sababu walidhani Irani ilikuwa inaogopa mashambulizi kutoka nje. Hilo ni nafuu kwao kuliko kilichokuwa kinaendelea ndani. Irani, vita ngumu kabisa kwao ni hii vita ya ndani ya maandamano. Watu wameingia barabarani, watu wanafanya nini kwa sababu ya population na uasi mbaya uliopo, taswira kuharibu image yao katika kuonekana kuwa unawashughulikia vipi raia wako wa ndani kwa kiwango gani. Yani hilo ndio lilikuwa linawasumbua Iran. Lakini kama kungetokea shambulizi kutokea nje, niliwaambia nadhani maafisa usalama wa Irani au watawala wa Irani wangeenda kugonga na glass, tumemaliza kazi, kwa sababu walikuwa wanapata pressure kubwa mno kujaribu kumaliza mzozo wa ndani. Unatulizaje vurugu za ndani? Lakini kama ingetokea shambulizi likatokea kwa wakati wa maandamano kutoka nje, ima Marekani ima Israeli, walikuwa wamerahisishiwa kazi na ingekuwa nyepesi kwao kumaliza mchezo, kuwa yes, ndio hiki tulikuwa tunakitaka. Kwa sababu Irani kwa miaka 46 imejengwa kwenye misingi ya vikwazo, ikiwa imewekewa vikwazo kila kona, mpaka sasa wanakuwa ni vinara wa vikwazo duniani. Na mara kadhaa nimewaambia kuwa Irani vikwazo vinamuumiza kwa sababu ya aina ya jiografia alipo. Korea Kaskazini ana vikwazo, lakini jiografia inamuokoa sana kwa sababu anapakana na nchi mbili ambazo ni mahasimu wa Marekani, kuna China na Urusi, zote ziko jirani yake. Kwa hiyo zinaweza zikampa kile anachokitaka ambacho hakiwezi kikafika upande wa pili. Sasa Irani licha ya kuwa sio landlocked country, lakini Irani haijazungukwa na rafiki. Yani Irani ana majirani kama majirani, lakini sio marafiki, ambao wengi wao wana uhusiano wa moja kwa moja na adui yake. Azerbaijan ana uhusiano wa moja kwa moja na Israeli. Ukija sijui nani, karibu nchi zote zilizomzunguka Irani, ukiangalia labda Iraki kidogo ndio ana ushawishi wa kisiasa wa ndani, lakini ana marafiki kule, lakini pia na Marekani yupo Iraq, lakini anga ya Iraki iko wazi kwa Israeli kufanya lolote anayojisikia ndani ya Iran, na hata kwenye mashambulizi ya kipindi kile Israeli walitumia zaidi anga ya Iraki ambayo iko chini ya Amerika, na Amerika alitoa ruhusa anga yake itumike na Israeli kwa ajili ya kuishambulia Irani wakati huo. Kwa hiyo Irani amezungukwa na nchi ambazo sio, ndio maana nasema kuwa hawa ni mabingwa wa vikwazo. Lakini katika kipindi cha miaka 46 ya vikwazo, Irani walijenga utawala wao hasa kwa kujilinda kutokea nje, kutoka nje. Ndio maana miaka miwili wakiwa tu wamechukua madaraka hawa IRGC, yani hawa hii serikali ya mapinduzi ya Kiislamu toka mwaka 79 ilichukua 79, 80, yani mwaka mmoja kutoka kuchukua, mwaka wa pili ulimwengu wa magharibi ukaanzisha vita kutokea Iraq wakimfadhili Saddam Hussein kwa miaka 8. Hao IRGC wakapigana hiyo vita kwa miaka 8 wakashindwa kuanguka. Ndio maana huwa nasema kuwa huwezi kuangusha utawala wa Irani kwa kuja kwa njia ya vita, huwezi.
Yaani wakati wewe unashinda hiyo vita, basi wewe hakuna kitu kitakuwa kimebaki kwako. Ndio maana huwa ninawaambia Iran ni nungunungu. Iran ni nungunungu ambaye unaweza kumuua, lakini wakati unamuua wewe unavuja damu kila tundu. Kila sehemu utakuwa unavuja damu, lakini yeye anaweza kawa amekufa. Kwa hiyo ni hatari zaidi kupambana naye, kuwa hakuna njia ya kijeshi unaweza ukaitumia kupambana na Irani ubadili utawala. Hiyo ni ngumu sana. Irani utawala wake unaweza ukaangushwa kwa kutokea ndani. Yaani kile kinachoendelea ndani ni hatari na kinaweza kikaangusha utawala wa Irani, lakini sio Trump wala Israeli ambao wanaweza wakafanya operation zao za kijeshi kuja kuubadili ule utawala. Hawawezi, kwa sababu ili ubadili utawala unahitaji ground invasion. Irani ni nchi kubwa. Irani ukubwa wake ni sawa na Tanzania kieneo, ni nchi kubwa sana, lakini Wairani ni Waajemi kihistoria. Waajemi ni watu ambao hawakuwahi kutawaliwa, yani ni watu ambao hawakuwahi kukubali kutawaliwa. Kila tawala aliyejaribu kuwatawala pale walikuja juu yake. Kwa hiyo wana historia kubwa ya kuwa watu ambao hawakubaliani, kwa sababu ukichukua tawala kama za kina Genghis Khan, wale kina Geihatu, Genghis Khan ambaye kiasili ni wa Mongoli, walikuwa wakidrive lile eneo kwa kiwango kikubwa, walikuwa wakitokea Tabriz. Tabriz ni Iran. Sasa nini kilichotokea? Tawala zilidondoshwa, zikaanguka. Wairani wakarudi kuwa Waajemi, Waajemi, Waajemi. Historia inawabeba moja kwa moja kuwa ni watu wasiotawalika na hakuna nchi yani wanakubali kutawaliwa. Sasa Waajemi wanaonyesha tabia tofauti, kuwa ni kama jamii ya Wasomali. Wasomali wakati Amerika ameingia ile miaka ya 90 pale kwao, wakati wanapigana kwenye vita ya wao kwa wao na nchi madola ya magharibi yakaingilia ule mzozo, kusema kujaribu kuwa na upande huku na huku, waliacha kupigana, wakaanza kuwashambulia hao wageni waliokuja, mpaka wageni walivyoondoka wakaanza tena wao kwa wao. Waajemi ni aina ya hiyo, kuwa ikibidi mgeni akiingia wataacha kupigana wao, wataanza kumshambulia mgeni. Baada ya kuondoka mgeni watarudi kwenye matatizo yao wenyewe kama wao. Kwa hiyo hao ndio wako hivyo. Sasa Marekani sasa wanakuja kukubali dakika za jioni kuwa labda tulikuwa kwenye tishio, lakini nadharia zote zinazibeba. Mimi mara kadhaa huwa ninapenda kuambia kuna kitu unaweza ukaletewa mezani ukaambiwa hii ni sambusa ambayo imefungwa, lakini kiuhalisia sio sambusa, japokuwa imefungwa kama sambusa, kiuhalisia inakuwa sio sambusa. Unaweza kusema kuwa Trump alikuwa amedhamiria kushambulia Irani, lakini huwezi kuniambia kuwa eti watu wake wa usalama dakika za mwisho ndio wamekuja kugundua kuwa huwezi kudondosha utawala kwa kufanya hiyo staili. Hakuna, siwezi kukubaliana na hilo kuwa hawa wana taarifa zote na wanajua vizuri kabisa kuwa nguvu ya Irani iko wapi na uwezo wake wa Irani uko wapi. Lakini unaweza ukatumia staili hiyo katika kujaribu wanasema kushaja au wanasema kuwa kunyanyua kutokea ndani, kwa sababu tangazo la Donald Trump kuwa wakati wote tutaanzisha vita na Irani, nimekuwa nikilizungumza, ni tangazo linaloashiria kuwa kuna shida ya kiuchumi, yani kuwa wale ambao walikuwa wanafikiria tunataka tukafanye uwekezaji Irani hawatokwenda kabisa, au wale walikuwa na fedha wataondoa kabisa. Kwa hiyo unaenda kujaribu kumwaga, unajua, kwenye kidonda, unachukua chumvi unaweka kwenye kidonda ili kiwashe zaidi. Sasa ni kama vile Marekani mpango wao kupeleka kwa Irani ulikuwa kuamsha hamasa ya ndani ambayo Trump anaambia ingieni barabarani. Sasa ukigusa vile unaenda kugusa tena kwenye uchumi, wakati wao wanatafuta kuheal, wewe unaenda unachochea pale pale kwa washindwe, yani washindwe kutatua matatizo ya ndani ili matatizo ya ndani yaibuke zaidi. Hiyo pia inaweza ikatumika katika mpango huo wa kusema tunashambulia, lakini lengo lao kubwa likawa sio mashambulizi, likawa lengo ni kujaribu kuchochea vurugu za ndani. Lakini don't trust them. Hili huwa nawaambia mara nyingi. Hata Khamenei mara kadhaa amezungumza, anasema kuwa kosa lako kubwa moja litakuwa kuwaamini ulimwengu wa magharibi pale utapoamini. Na Putin mara kadhaa amerudia kusema hiyo kitu kuwa utapokuja kuwaamini ulimwengu wa magharibi ndio utapoumia. Hili waliloamua kuwa wameshusha silaha chini, kujifanya kama vile wametupa taulo au wameshika bendera nyeupe wamepepea, sio kuamini. Rudi nyuma kwenye vita ya June ile walipogombana 12 days war. Trump alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, anasema tuko kwenye mazungumzo mazuri kabisa na Irani. Yalikuwa mazungumzo ya awamu 5 yamemalizika, yanaenda awamu ya 6 yafanyike Muscat siku 2 kabla. Trump akihojiwa na vyombo vya habari anasema tuko kwenye mazungumzo mazuri, lakini kumbe chini ya meza alikuwa na mipango na wanapanga na Israeli kila kitu, alafu baadaye akaenda kushambulia. Kwa sio Irani atabweteka, Irani anawajua tabia zao kuwa wanaweza wakakwambia hivi kwa ajili ya kukupumbaza, alafu wakufanyie shambulizi la kustukiza, huenda wakafanya hivyo. Kwa hiyo Huwezi kuondoa moja kwa moja kwa kusema eti vita imekwisha na hawa wote wataamua kukaa watulie waone ni kipi. No, hawa wanaona fursa kwa Irani at this time, kuwa kuna fursa nzuri sana kwa sababu tunaamini Irani amelegea, tunaamini Irani haungwi mkono ndani, tunaamini kuwa pressure ya ndani bado kubwa, lakini tunaamini Irani amepoteza ushawishi wake baada ya washirika wake kama Syria kupotea, lakini nguvu ya Hizbullah kupungua, kuwadhibiti wafuasi wake labda Wahuthi kutokea wapi. Kwa hiyo wanaiona kama fursa ya kutaka kumdhibiti Irani pia, hiyo wanaweza wakaiona kutaka kuitumia. Kwa hiyo huwezi kusema mambo yamekwisha moja kwa moja. Jamani, asanteni sana.